Katika tukio ambalo lina trendi hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii likimhusisha binti ambaye alibakwa na wanaume watano ambao wanasadikika ni maaskari, lakini pia wakamlawiti kwa kosa la kutembea na mume wa afande, kitu ambacho kimezua gumzo kweli kweli. Na binti huyo alijitambulisha kwamba anatokea Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Hivyo basi, katika tafiti za Millard Ayo wameweza kufika mpaka eneo la Yombo ili kuweza kumuulizia ama kuuliza baadhi ya watu pamoja na serikali za mitaa kama wanamfahamu binti huyo. Hakika majibu yaliyotoka katika serikali za mitaa yanashangaza kweli kweli. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili ufahamu viongozi wa serikali za mtaa wamesema nini kuhusiana na binti huyo. Na bila kupoteza muda, katika maeneo mbalimbali ya Yombo jijini Dar es Salaam, kamera za Millard Ayo zilifika kuwahoji watu mbalimbali na kusema ya kwamba hawamtambui mpaka pale walipokwenda kwa mjumbe serikali ya mtaa Yombo Dovya. Walifika kwa mjumbe huyo ambaye anafahamika kwa jina Daudi Mwilu. Mjumbe huyu majibu yake yalikuwa ni haya, embu msikilize.
Lakini juhudi tulizozifanya ni kujaribu kutafuta mtoto anaishi maeneo gani, na tulijaribu kuwashirikisha wajumbe kama wawili watatu ili tupate uhakika wa hicho kitu, lakini imeshindikana mpaka sasa hivi.
Naam, umeweza kumsikiliza vizuri mjumbe alichoweza kukizungumza kwamba hata watu wengine hawamfahamu, lakini pia kulikuwa na tetesi ya kwamba kuna eneo pale Yombo Dovya wanakaa madada poa, pengine anafahamika katika maeneo hayo, lakini wao hawamfahamu kama viongozi wa serikali za mitaa. Hakika inashangaza kidogo, kwa sababu binti huyo katika video alijitambulisha kwamba anakaa Yombo Dovya, lakini viongozi mbalimbali wa mtaa hawamfahamu, lakini pia baadhi ya raia pia hawamfahamu katika eneo la Yombo Dovya. Inasikitisha sana mpaka baadhi ya viongozi pamoja na raia wanasema ya kwamba labda pengine yupo katika yale makundi ya madada poa. Ni moja ya kitu ambacho kinasikitisha kweli kweli. Je, kuna ukweli kiasi gani? Tutaendelea kufuatilia ripoti hizi mpaka pale zitakapokamilika. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.